الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بصلة الأرحام ونهانا عن قطع الأرحام، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Leo tutazungumza kuizungumza dhambi ambayo wameshindwa watu wengi katika dhambi hiyo kujiepusha, isipokuwa wale ambao waliowafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo bidhaa kubwa ambayo sheitani aliyowauzia bidhaa hiyo na wao wakainunua. Na dhambi hiyo ni dhambi ya kukata udugu, dhambi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ahadithi mbalimbali ameigombeza na ameikataza. Wanawachuoni wameizungumza, waja wema wameizungumza. Kwa hiyo dhambi hii, kwa vile ni dhambi ambayo ina madhara makubwa katika jamii, ndiyo tumeona ndiyo dhambi yetu ya pili ambayo tutakayoizungumza. Kwa hiyo tutaizungumza kirefu na ni mada ndefu, lakini hebu tumsikie Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyozungumza. Qala Jabir radhiyallahu anhu, amesema Jabir, Mwenyezi Mungu amuie radhi, kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alitoka kwetu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa nahnu mujtamiina, na hali ya kuwa sisi tulikuwa tumejikusanya. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuijia, faqala, Mtume akasema, ya ma'shara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu na mtende yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuamrisheni, na mjiepushe na Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokukatazeni. Wasilu arhamakum, na muunge ndugu zenu, muwaunge udugu. Fa innahu laysa min thawabin asra'u min silati rahimi, kwa hakika hakuna katika malipo ambayo yaliyokuwa haraka sana kulipwa kulikoni malipo ya kuunga udugu.
Malipo ya kuunga udugu, basi malipo yake hulipwa haraka sana kulikoni malipo ya vitu vinginevyo. Kama utaswali, utafunga, utakwenda kuhiji katika mwezi wa Ramadhani, malipo yake yanawezwa yakacheleweshwa kidogo kulipwa. Lakini malipo ya kuunga udugu, malipo yake hulipwa haraka sana. Kisha Mtume akaendelea akasema, wa iyyakum walbaghya, na mjiepushe sana na kuchupa mipaka. Fa innahu laysa uqubatun asra'u min uqubati baghyin, kwamba kwa hakika hakuna adhaba ambayo ni nyepesi zaidi ya mtu kuadhibiwa kulikoni adhaba ya mtu kuchupa mipaka. Mtu ukiwa na kaida ya kuchupa mipaka katika mambo ambayo Mungu aliyokuamrisha uyaache, wewe ukawa unafanya, basi adhaba yake huwa inakuwa ni nyepesi sana, huwa inakuwa ni ya haraka sana. Kisha Mtume akasema, wa iyyakum wa uquqa alwalidain, na mjiepushe sana na kuwaasi wazazi wawili. Fa inna riha aljanna tujadu min masiratin alfi amin, kwa hakika harufu ya pepo hupatikanwa kwa muda wa masafa ya miaka 1000. Yani kwa muda wa masafa ya miaka 1000 ili watu waingie peponi, basi watu wa peponi wataanza kuisikia harufu ya pepo wakiwa katika umbali huo wa mwendo wa masafa ya miaka 1000 kabla hawajaingia peponi. Kama masafa hayo labda pepo mathalan iko Kongo au iko Zambia, wenyewe mathalan watakuwa wako Zambia na pepo labda iko Tanzania, bado wao wako Zambia na pepo iko Tanzania, basi ile harufu yake wataanza kuisikia bado wakiwa Zambia kabla hawajaingia peponi ambapo ni Tanzania. Mfano, wallah la yajidha, ninamuapa Mwenyezi Mungu, yani Mtume anamuapa Mwenyezi Mungu ya kuwa harufu hiyo kwa masafa hayo hatoweza kuipata wala kuisikia aqun, mtu ambaye mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, wala qati'u rahimin, wala mtu ambaye mwenye kukata zao, mwenye kukata udugu, wala jaru izarun khuyala, wala yule ambaye mwenye kuburuza kikoi chake kwa maringo. Kama utafanya hivyo kwa maringo, basi hautoingia peponi, lakini bila ya maringo inajuzu. Wa innama alkibriyau lillah, kwa hakika ukubwa, mtu kujitutumua tutumua, ni wa Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Mola wa viumbe vyote. Kwa hiyo utakuta hadithi hii imetaja wazi wazi Kuwa yoyote ambaye ni qati'u rahimin, mbali na kuingia peponi, bali hata ile harufu ya peponi kwa muda wa miaka 1000 hatoweza kuisikia. Peponi kama peponi haingii, bali hata harufu yake hawezi kuisikia. Kwa hiyo ni dhambi ambayo sisi wanandugu inabidi kwa kweli tusijikurubishe, bali tujiepushe nayo, tuwatendee wema, tuwafanyie ihsani, tuwe karibu sana na ndugu zetu. Na kwa vile ni dhambi ambayo imehadharishwa sana na Mwenyezi Mungu, imehadharishwa sana na Mtume, ndio tukaona kwanza, kabla hatujaanza kuidadavua, hebu tumsikie Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anazungumza nini kuhusu kukata udugu. Kwa hiyo ndiyo maana tumeanza na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waruya an Abdallah bin Abi Aufa, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdallah bin Abi Aufa radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Qala, amesema kunna julusan inda nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa sisi tumekaa mbele ya mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yujalisuna alyawma qati'u rahimin, asikae na sisi leo hii yoyote ambaye aliyekata udugu ndugu zake. Yani Mtume anamfukuza mtu ambaye aliyekata udugu, kumkata ndugu yake udugu, anamfukuza kwamba asikae pamoja na sisi, aondoke. Faqama fata min alhalqa, Mtume alivyosema hivyo, akasimama kijana mmoja katika kundi lile pembeni kule, akasimama. Faata khalatan lahu kad kana bainahuma ba'dhu shay, akamwendea yule kijana yule, akamwendea mama yake mdogo. Kulikuwa kati yao hawa wawili kuna vijambo jambo vidogo vya kutokuelewana, kutokusikizana, mpaka vikapelekea wao kukata udugu. Fastaghfara laha, basi yule kijana yule akamtaka msamaha, amsamehe, akamuomba radhi mama yake. Wastaghfarat lahu, yule mama alivyoomba msamaha na yeye akamsamehe. Thumma aada ila almajlisi, kisha akarejea katika majlisi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiyu, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, inna rahmata, hakika rehma za Mwenyezi Mungu, la tanzilu ala qaumin, huwa haziwateremkii watu, fihim qati'u rahimin, ndani yao kuna mtu ambaye aliyekata udugu ndugu zake, akawa amewakata udugu. Basi rehma, kama mmekaa na mtu yule aliyewakata udugu ndugu zake, basi rehma nyinyi huwa haziwateremkii. Je, yeye mwenyewe aliyewakata udugu? Kama watu waliokaa na mtu ambaye aliyewakata udugu ndugu zake, wale watu hawateremkiwi na rehma. Je, Yeye mwenyewe aliyokata udugu. Kwa hiyo ni dhambi ambayo ya kujiepusha sana, ili sisi tusifanye dhambi hii ya kukata udugu. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira anasema, Mwenyezi Mungu amuiye radhi, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ya kuwa nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, inna a'mala bani Adam, hakika matendo ya wanadamu ya saumu, ya zaka, ya sadaka, ya swala, tu'radhu kulla khamisi lailata aljumaa, matendo yale huwa yanadhihirishwa kila usiku wa Alhamisi kuamkia Aljumaa, yanadhihirishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale matendo. Fala yuqbalu amala qati'u rahim, matendo yale huwa hayakubaliwi matendo ya mtu ambaye aliyekata udugu. Kwa hiyo hata mtu aliyokata udugu matendo yake hayakubaliwi. Kwa hiyo tutaendelea na kudadavua ahadithi mbalimbali kuhusu juu ya kadhia hii ya kukata udugu, kabla ya jambo lenyewe hatujaliingilia kulizungumza namna ambavyo wanawachuoni walivyolizungumza, na hii ni sehemu ya kwanza. Wabillahi tawfiqi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.